Mambo vipi mdau wa soka? Asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu lililoko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, basi juu ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele, unakuwa upitwi na taarifa zetu moja kwa moja zinakufikia kwenye simu yako. Bana, nakusogezea taarifa kutoka kwa Haji Sunday Manara. Unafahamu huyu ni msemaji wa klabu ya Simba, mtu mahiri kabisa, mashuhuri kwa kuzungumza. Bana, unafahamu Mei 8 Benjamin William Mkapa ilitakiwa iweze kupigwa mechi ya watani, dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo ambao ulikuwa unahitaji kupatikana alama tatu muhimu kwa kila mmoja. Sasa mchezo huo uliweza kuahirishwa pale ambapo TFF na bodi ya ligi ilipoweza kuweza kutangaza mabadiliko ya muda, ambapo muda wa awali ulikuwa ni majira ya saa 11 kwa saa za Afrika Mashariki, na baadaye wakaweza kusogeza ikawa ni saa 1 usiku, ambacho kitendo hicho Da Young African waliweza kukipinga, na mwisho wa siku wakaingia uwanjani pale majira ya saa 11 kufata muda wa awali ambao ulikuwa unatakiwa wao kuweza kuingia uwanjani. Sasa baadaye wakaingia pale wakafanya warm up na nini, wakakaa kama dakika 15 kwa mujibu wa sheria inavyosema. Mwisho wa siku wakabeba na mashabiki zao wakaondoka nao, na kitendo hicho kwa mnyama Simba yeye akakitafsiri kwamba amekimbiwa uwanjani, na Da Young African akaweza kutoa waraka wake akielezea kwamba yeye amefuata kanuni inavyosema kwamba unatakiwa kubadilisha muda ndani ya masaa 24 kabla ya mchezo, na kitendo hicho kwa mnyama Simba kama nilivyokuambia, yeye akakitafsiri moja kwa moja kwamba amekimbia uwanjani, anahitaji kuweza kupatiwa pointi 3, magoli mawili, na Da Young African akisisitiza kwamba ashushwe daraja. Sasa maamuzi hayo inaonekana kwamba yaliweza kupingwa, na ndio maana mpaka mchezo huu umeweza kutangazwa tarehe ya marudiano ambayo shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imeweza kutoa chini ya bodi ya ligi imeweza kutoa tarehe ya marudiano ya mchezo huu, ambapo mchezo huu utarudiwa upya, itakuwa ni Julai 18. Sasa utajua kwamba ni pale Benjamin William Mkapa tena, ambapo hii ni game ambayo Simba yeye iko nyumbani akimkaribisha Da Young Africans. Sasa msemaji wa klabu ya Simba unafahamu kwamba amekuwa akiweza kuzungumzia vitu vingi sana, tena upande wa Da Young African amekuwa akiweza kuwatania na wenyewe wakiweza kumtania. Sasa Haji Sunday Manara alikwenda kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuandika, e bana, chonde chonde chonde, huto msije mkakimbia tena. Yaani akimaanisha kwamba baada ya kuweza kukimbia awali kwenye mchezo uliopita, sasa ana hofu kwenye mchezo huu pia wanaweza wakakimbia, na kitendo hicho kitaweza kuwafanya waweze kurudia yale ambayo waliweza kuwafanyia mashabiki. Kumbuka watu walikuwa wametoa viingilio vyao, watu wametoka sehemu mbalimbali nje na ndani ya Tanzania kuja kushuhudia dabi kubwa hii ya Kariakoo ambayo huwa inatoa maamuzi ya nani anafaa kuweza kupatiwa ubingwa wa ligi kuu, kwa sababu huwa inatoa direction ya wapi huwa tunaelekea kwenye mbio mbio za mwisho kabisa wa ligi. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, tuambie.